There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kumbe kikulacho kinguoni mwako. Mimi nimekasirika, nimekasirika na mtu ambaye anaitwa Champee. Imagine mimi ndio nimemaliza a few hours ago nikisema oh, Mungu saidia Champee. Yaani nikijaribu kuangalia yale mambo Champee anafanya, ile viuni, ile vituko ambavyo Champee anafanya, ninakaa hivi ninamuonea huruma, ninasema jamini, Champee wetu, why, kwa nini haya? Little did I know that kumbe Champee ni mrogi wa ukweli. Wacha sasa hii yenye wanatufanyia. Hey, Champee ni mrogi. Champee ni mrogi, hawa ndio wamemaliza Senior Dave. Champee ndiye amemaliza Senior Dave completely. Ndio maana mimi ninasema hivi, hata kama ikitokea Champee amekuja vile atakuja, Champee, never step your legs, your people legs at Senior Dave studio. Kwenda kwenda upotee mbali mahali utaenda, hata I don't know why, ama uende sijui ni mkamba wa wapi, potea na huyo anko yako. Kumbe hawa ni wachawi wale, kumbe hawa ndio wanashirikiana na mavingumu. That is why hizi vita zimekuwa vigumu sana kupigana navyo, mpaka pasta akakuja akasema, Senior Dave, it's as if kuna msaliti hapa ndani kwako. Wacha itafutwe itafutwe, msaliti ni nani? Msaliti hapatikani. Kumbe hata si unajua, sometimes mimi I don't blame Senior Dave. I don't blame Senior Dave at all. Senior Dave ametengeneza video nyingi sana. Senior Dave video zenye ziko kwa channel yake ni mingi. Wale watu ambao Senior Dave anakutana na wao ni watu wengi sana. Sasa Senior Dave hata hajakumbuka huyu huyu ambaye alituandikia hapo ni Elvis nafikiri na Taikuni waliandika, wakatuambia Mavingumu amekuja kwa studio ya Senior Dave anafanya urogi huko. Kumbe hata si Mavingumu, ni anko yake. Mimi ndio nimekasirika. Kuna hiyo video ya kwanza nimetengeneza hapo, nimesema kumbe yule ni anko yake, true uncle. Sasa hapa nimekuja kuongea nini? Sikiliza unielewe vizuri chenye nimekuja kuongea hapa, na ninakuambia wewe kama unaangalia hii video na huja subscribe kwenye Amanya Media, sijui unangojea nini? Wacha niache hivyo, labda pia wewe umerogwa na Champee. Mimi niachie hapo, labda umerogwa na Champee, you never know. Manake hii mambo venye inafanyika kwa hii studio unashangaa. Senior Dave mwenyewe tunaweza kumlaumu tukamlaumu, kumbe amerogwa. By the way, kama kuna watu wamerogwa, wa kwanza ni Senior Dave. Senior Dave amerogwa mpaka pasta anakuja anamwambia wewe Senior Dave uko na kichwa ngumu. Kumbe hata Senior Dave hata hana kichwa ngumu, ni kurogwa. Ndiye asija akajua ni nini kinaendelea. Mimi kwanza nikawa namuuliza Senior Dave, chameni, kwani hii studio yako uligongelelewa misumari? Mbona kila siku day in day out tunakuambia, mashabiki wengine wanakuambia hama, funga studio uende upumzike. Mimi nikaambia Senior Dave, don't close the studio, maana ukifunga studio utaenda kukula wapi? Na hapo ndio hiyo ni kama duka yako, halafu mtu akuja akuambie funga duka uende nyumbani ukae. How are you going to pay the bills? How are you going to eat? Cynthia atakula nini? Anita wako hapo, they need to eat. What are they going to eat? Nikamwambia Senior Dave, don't close the studio. Kitu utafanya vizuri, nyumba ni nyingi. Hii Nairobi nyumba ni mingi sana. Tafuta, look for another room, relocate. Akasikia wapi? Machanga yamewahi mkuta hapa kwa studio yake. Yaani mpaka tunakaa hivi, mpaka mtu mwingine akasema studio ya Senior Dave imekuwa kichinjio. Na ukiangalia kweli unaona hii studio ni kichinjio kweli kweli. Ndio watu wakakasirika, wakasema Senior Dave, heri ufunge studio, heri sijui nini. Kumbe mtu mwenye ameleta hizi shida zote hayuko mbali, yuko hapa ndani, yuko hapo kwa Senior Dave, amekaa tu hivi, yaani amekaa amejikalisha na akakalisha matako yake chini vizuri, akatulia.
Na by the end of the month Senior Dave anamulipa. Alafu anachukua hiyo pesa, anachukua anaenda kairoka. Ndio manake Senior Dave hana amani. There is no peace at all. Yupo tu. Senior Dave hata haoni nini kinaendelea. Hata apostoli mwenyewe akakuja akamwambia Senior Dave, kichwa yako ni ngumu. You know, sometimes ninakaa ninamuonea Senior Dave huruma. Mpaka nilikuwa na nyamaza haya mambo ninasema, sitazungumza, sitaongea. Kwa sababu Senior Dave yenye namuona na hiyo heshima yote yenye ninampea, halafu nimuongelesha na mimi nimwambie hata pastor amesema wewe uko na kichwa ngumu. Nilikuwa naona aibu. Lakini sasa hii ninaongea kwa sababu nimeona ile kitu ambayo inaweza ikamletea Senior Dave akawa free. Minyororo yote ya shetani ikawa imeisha. Imagine kama tusingejua hili, Senior Dave angeenda Zanzibar. Akifika Zanzibar wamalize huyo mavingumu. Akirudi tena the situation irudi kuwa worse. Manake hautaenda, wacha niwapatie kisambo mzuri, kisambo mzuri kabisa. Tuchukulie, kuna mtu amewahi ona kunguni? Kuna mtu amewahi ona kunguni? Haya. Kitanda yako iko na kunguni. Halafu uchukue magodoro upeleke huko nje, uyanyooshe, uyaoshe, utengeneze vizuri sana kila kitu. Umake sure hilo godoro halina kunguni hata mmoja. Ukimake sure kila kitu iko safi, halafu urudi uyaweke kwa kitanda. Jioni uingie ulale. Utakosa kuumwa? Ndio utaumwa, ndio utaumwa, ndio utadance mpaka ushangae. Useme hapa hakuna kunguni, hapa kuna uchawi. Uanze kuwekelea shetani. Ndio jana tena nikawaambia mambo mengine yanafanyika, halafu tunageuka tunasema ni shetani amenifanya nikafanya hivi. Hata shetani mahali yako anakaa hivi anakuangalia anasema chameni, hili nalo ukasema ni mimi, hili nalo ukasema ni mimi, ambalo ulilifanya wewe mwenyewe. Shetani anakuangalia anakuonea huruma. Imagine that is what we are doing. Kumbe tungeenda Zanzibar tumalize mavingumu, tukirudi hapa Champee aanze kazi yake, Champee aendeleze biashara yake ya kumroga Senior Dave kama kawaida. Ndio manake hata tunapeleka dhabihu kwa mlima, tukirudi immediately, wakati tumerudi the situation inageuka inakuwa more worse than it was. Mimi nilikuwa nakaa najiuliza what is not happening, mpaka nikasema it's as if hii dhabihu yenye tunaambiwa tupeleke kwa mlima it's not working. Nikasema haifanyi kazi. Angalia ile siku yenye Senior Dave wameenda mlimani, hata nafikiri walienda Mount Kenya, mlima, juu ya mlima, on top of the mountain, wakapeleka pesa huko, wakaomba. Yani mpaka nikaona saa hii Senior Dave kwake mambo imekuwa shwari. Waliporudi shida ndizo hizo tena, shida zikakuja zikiwa zimevalia suti, shida kali, shida yenye haisongi, shida yenye imefura. Na Bravo akakuja kubragi akisema pesa yoyote ile yenye mnachanga kwa Senior Dave ni yangu, hata sadaka, hata dhabihu yenye mlichukua kwa mlima nilichukua mimi. Kumbe alikuwa anasaidiwa na Champee, na Champee alikuwa hapo. If you remember, na uende huko nyuma uangalie zile video nilitengeneza, ile dhabihu ikipelekwa kwa mlimani, hata nilikuwa nauliza maswali mingi sana na hakuna mtu mwenye alinijibu. Nikasema ni kwa nini? Ndoro walikuwa wameumizwa na Senior Dave, walikuwa wanaumia, lakini walipokuwa wanapeleka dhabihu huko kwa mlima, walikuwa wanatembea at least vizuri, unaona ni kama watu wamepata nguvu, nguvu mpya zimewaingia. Lakini Champee mwenye alikuwa mahali fulani amekaa anapiga starehe, earphone kubwa kubwa kwa masikio, anatembea ni kama hata afadhali kope. Nikasema huyu mtu Champee huyu hayuko sawa. Nikasema huyu mtu anafaa sijui ni kuombewa ama yeye ndiye atolewe dhabihu wa kwanza. Kumbe ni shetani. Utaisaje torea shetani dhabihu eti ageuka awe mtu mzuri? Akivosua mimi ninamulilia Senior Dave.
Mimi ninamulilia Senior Dave, maana I know these problems ambazo zimekuwa kwa studio in and out. The cause of those problems ni Champee. Kumbe mimi sitaki kuona Champee tena akirudi kwa hiyo studio. I will never ever trust Champee. If I can trust Champee with this, aniambie ile wakati wa nyuma yule anko yake ambaye alikuja hapo na akasema ni anko yake kabisa, na tukaelewa mpaka wakaongea Kikamba wakafanya nini, akataka kupiga Champee kwa studio, Senior Dave akamdefend. Saa hii ndio wanafanya uroki na yeye uchawi. Hiyo nyumba ya Champee ambayo mafanisi hapa we contributed, ndiyo aenda kurentiwa hiyo nyumba, ndio hiyo hiyo the same house ambaye anatumia kumroga Senior Dave from the same same house mpaka Senior Dave akapata ajali, mke wake saa hii amevunjika mguu, yuko kwa nyumba, na mwenye amemroga ni Champee. Anaendelea kutafuta nini kwa himaya ya Senior Dave? What? Anatafuta nini? Senior Dave, open your eyes. The enemy is within. And if you will not open your eyes, you are going to be finished with this enemy mwenye ako hapa. Mkubwa, kumbe yeye ndiye mavi ngumu. Mimi hata nashangaa. Kumbuka tena kuna ile siku yenye Bravo ametuambia, ameambia Senior Dave eti niko Zanzibar. Senior Dave akaamua eti ninaenda Zanzibar. Halafu wakaanza kumcheka wakamwambia, oh, sisi tukakwambia tuko Zanzibar, halafu unataka kutufuata, kumbe hata hatuko Zanzibar. Tuko hapa hapa. They were in Kenya. There is no Zanzibar. Anyway, wacha niachie hapo, lakini Champee, Champee, nikikushika hivi utanijua mimi ni nani.